Tuanzie hapo kumsikiliza Ahmedally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya urejesho wa heshima. Kwa namna gani, Ahmed?
Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao, mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliyowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati tu. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi.
Wana Mafinga hapo ni kama wawakilishi tu, lakini kama kunenepa na kufurahi itakuwa kwa wana Simba wote.
Wote kabisa.
Sasa Katimu,
Mm.
kuna mambo ambayo nimetamani kidogo tujiulize ama tutafakari, kwa sababu ya kauli za meneja wa habari na mawasiliano Ahmedally, wanasema wanataka kurejesha heshima yao.
Naam. Mm. Okay.
Mimi nafikiri nina swali hapa kuhusiana na wapi walipoipoteza kwanza heshima yao na wanairejesha rejesha vipi? Wapi walipoipoteza? Nafikiri ni doti ambalo wanatakiwa walitazame, sio?
Kabisa. Walipoipoteza Msabaa ni kwamba wapinzani wao kwenye kipindi cha miaka 4 iliyopita walikuja na kikosi ambacho daraja la ubora wake lilikuwa limepishana sana na wao.
Limeshoot.
Yaani limeshoot sana, unajua kama ni kipande cha muogo, unajua nini parefu, unajua tofauti sio ndogo, ni kubwa.
Yes.
Tena walau msimu uliopita kidogo kulikuwa kunaonekana kama kuna gap kidogo limefungwa. Lakini
Jambo lilopelekea mchezo wa mwisho kuamua moja ya
unaona kitu kama hicho, lakini ukirejea ile misimu mitatu kabla ulikuwa unakitazama hicho kiungo cha Simba, kile kiungo cha kina Babakar Sari, unawatizama kina Jobe, Kublan, unamtizama Saido Umri, unamwangalia ule Chama, alafu sasa unakwenda unawatizama wale upande wa pili, unaona ule utofauti kabisa ni mkubwa. Yaani unaona kabisa huu utofauti huu ni mkubwa sana. Kwa hiyo mahala ambapo
Tajwa Azizi Pacome hapo.
hapafichiki Msabaha, yani eneo ambalo walizidiwa sana Simba ni kwamba walishindwa kutengeneza kikosi ambacho kilikuwa kinakaribiana kiuwezo na wapinzani wao uwanjani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiliwaweka mbali na mafanikio kwa sehemu kubwa ya hii miaka 4 ambayo imepita kabisa.
Kubwa. Wakapoteza heshima yao. Lakini kwa usajili peke yake ambao wameufanya unaweza kurejesha heshima. Usajili peke yake, ukimwangalia mpinzani wake namba 1 na usajili aliofanya peke yake anaweza karejesha heshima mnyama asishikwe sharubu
Sasa kuna usajili wa Simba Msabaha unatakiwa uwe umezingatia vitu hivi vitatu ili aweze kwenda kupindua utawala ambao Yanga ameutengeneza kwenye hii miaka 4 iliyopita.
vita.
Kwanza ni lazima utambue ni maeneo gani ambayo mpinzani wako alikuwa na ubora mkubwa sana kwenye hii miaka ambayo amekutawala wewe kwenye mashindano Tofauti tofauti kwenye ligi na michuano mingine ya ndani. Yaani ni lazima ujue maeneo gani ambayo mpinzani wako standard ya wachezaji wake ameiseti juu sana. Mfano, unalitazama eneo la kiungo la Simba mpaka kufikia msimu uliopita, lile eneo la kiungo la Simba lilikuwa haliwezi kwenda jino kwa jino na eneo la kiungo la Yanga. Yaani unawatazama viungo wa Yanga, unamwangalia, una Aucho, una Mudathir, una Abuya, bila kuwakosea heshima waliokuwepo upande wa pili, lakini unawatazama wale kina Ngoma, Ahoua pamoja na Kagoma.
Kagoma.
Kitu kimoja ambacho kwanza mpaka hapo wanakuwa wamezidiwa na kiungo cha Yanga, unajua nini Msabaha? Nishati. Yaani kitazama kile kiungo afu muongezee na Max ambaye naye pia anapenda majukumu ya kuingia karibu na wale viungo, manake una farasikazi wanne kwenye kiungo cha Yanga, alafu unamtazama Ahoua, nishati yake hairidhishi. Unamwangalia yule Ngoma anakupa kitu kikubwa akiwa na mpira, lakini bila mpira haridhishi. Kwa hiyo
Mzigo unamwelemea Kagoma.
na hiyo ni msimu uliopita, lakini hata kwa sehemu kubwa ya misimu mitatu kabla, eneo ambalo Simba wamepigwa sana bao Msabaha ni eneo la kiungo. Yaani kwenye kila dirisha kubwa kwenye miaka minne iliyopita, Yanga wamekuwa na uhakika wa kuleta kiungo mmoja wa maana. Yaani at least huyu mmoja wa maana.
Moja
Lakini
ambayo unaweza kuhesabu kama usajili uliolipa.
uliolipa. Lakini mimi naweza nikakwambia kwenye viungo ambao Yanga wamewasajili kwenye madirisha makubwa manne yaliyopita Msabaha, viungo wa Yanga ambao wamefeli ni watatu tu. Watatu tu. Lakini mpaka kufikia dirisha kubwa la msimu uliopita na msimu huu, kuna viungo 12 wamepita Simba na wamefeli.
Hapo sehemu mojawapo ambao wamepotezea ufalme wao, sio?
Ufalme wao, yani kama kuna sehemu ambayo Simba mkakati wao wa kusajili umekuwa ukipata tabu sana ni kwenye eneo la kiungo. Kwa sababu hata kwenye maeneo mengine pembeni ya uwanja sio kwamba Yanga wamekuwa wakosei Msabaha. Wameletwa kina Skudu hapa, wameletwa kina Okra. Yaani sio kwamba labda hakuna makosa ambayo sokoni wameyafanya Yanga.
Kina Lazarius Kambole wamekuja.
Kina Kambole, kina Konkoni kwenye eneo la ushambuliaji pale na nini, kina Gwede, lakini Simba wanafanya makosa mengi alafu walikuwa hawajifunzi.
Mngoliaji. Yes.
Yanga wakifanya kosa moja, amini kwamba mfuko ukitiwa tena mchezaji akienda kuchukuliwa kwenye hilo eneo, hakuna makosa tena hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza Msabaha ni kwamba Simba wanatakiwa wahakikishe wanalifunga gepu la ubora ambalo lilikuwepo baina yao na Yanga. Yaani kwamba kwenye kila eneo ambalo Yanga walikuwa na wachezaji ambao ni wazuri, Simba usajili wao wawe wamehakikisha kwamba wametarget kuleta wachezaji ambao watakuwa viwango vyao vinaendana na wapinzani wao kwa wakati huo. Hilo la kwanza. La pili, lazima uwe na wachezaji ambao wana haiba binafsi uwanjani Msabaha. Yaani wachezaji ambao mambo yanapokuwa magumu wanaweza kusimama na kuhesabika.
Na hapo umeni preempt. Nilikuwa nataka nikuulize juu ya uzoefu, ubora na kiu ya mafanikio peke yake inatosha ama kuna kitu cha ziada inabidi wawe nacho pia ili kiwasaidie kusogea zaidi?
Lazima uwe na wachezaji ambao wana haiba ya kuweza kubadilisha mechi kwenye nyakati ambazo mazingira yanakuwa magumu. Unajua kuna muda sio kwamba hata Yanga hawakutani na mitihani tofauti tofauti ya kiufundi kutoka kwa wapinzani. Yaani unakuta kuna siku kabisa wanashikwa kweli.
Yes.
Lakini Yanga wana sifa ya kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kusimama na kuhesabika na kuivusha ile timu kwenye mazingira magumu. Wewe rejea msimu juzi, jukumu hilo unajua alikuwa analifanya nani kwenye kikosi cha Yanga?
No.
Mudathir Yahya.
Haya.
Mudathir Yahya mara ngapi msimu juzi alikuwa anafunga magoli muhimu kwenye nyakati ambazo Yanga walikuwa wanapata wakati mgumu sana kumfungua mpinzani. Lakini kutokea kwenye eneo la kiungo, yeye alikuwa anahakikisha kwamba kwa utashi wake binafsi mambo yanapokuwa magumu kiufundi ana step up, na alifunga magoli 9 msimu ule. Lakini si chini ya magoli 6 yalikuwa ni magoli ambayo yaliwapa alama 3 moja kwa moja Yanga kwenye msimu ule.
Yaliamua mchezo.
Yaliamua mchezo. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye kikosi chao Pacome. Tena Pacome hachagui mechi. Pacome iwe ni mechi ndogo, mechi kubwa, mechi za kimataifa kubwa, yeye ni yule yule tu kiufupi.
Yeye anafanya balaa.
Kwa hiyo ukienda ukiwatazama mpaka kufikia msimu uliopita, Simba walikuwa na mchezaji mmoja tu mwenye sifa hiyo, Mpanzu. Yaani ndio mchezaji ambaye ulikuwa unamuona akisema sasa naamua langu ndio linaweza kutokea. Lakini huwa mechi ikiwa ngumu anapotea. Ulikuwa unamuona Kibu kwenye ufanisi mbele ya lango ulikuwa hakuna. Ateba na Mukwala nao walikuwa huwezi kuwawekea dhamana kabisa wale. Kwa hiyo unakuta kwamba wale waamuaji mambo yanapokuwa magumu kiufundi kwa upande wa Fadlu, yule mtu akusema sasa kwamba bwana mambo yashakuwa magumu tukuhesabu wewe, Simba hawakuwa isipokuwa na Mpanzu. Ndio maana nikasema at least mara hiyo wamemuongeza Soa. Soa naye ni mchezaji wa design hiyo. Kuna muda mambo yanaweza kuwa magumu afu anaweza tu akafanya kitu kwa uwezo wake binafsi, mambo yakatokea kule mbele. Lakini cha tatu, Msabaha, upana wa kikosi. Yanga walikuwa wakimtoa Aucho eneo la katikati ama wakimtoa Mudathir, unajua kabisa kuna Abuya, kuna Shua. Eneo la namba 10 alikuwa akikosekana Azizi, una Chama,
Tena kijana mwingine alikuwa amepata majeraha tu, Adabwile.
Azizi Andabwile. Yes, mchezaji mzuri, lakini kwenye eneo la namba 10 ulikuwa hata ukimkosa Azizi, Chama alikuwa anaingia.
Naye pia alikuwa pale.
Na Chama kiukweli fair kwake, kwenye nyakati ambazo alikuwa anapatikana uwanjani msimu uliopita alitoa kitu kikubwa sana Chama. Lakini hata pembeni kulia na kushoto, unapokuwa hauna Pacome unajua kabisa nina Mzize pengine anasubiri au labda nina Maxi. Lakini kiungo tu cha Simba msimu uliopita ulikuwa
Hata Mzambia yule nani, Kenneth Musonda alitoa mchango mkubwa.
Kennedy Musonda of course naye pia. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa njoo kwa upande wa Simba. Simba ilikuwa kwenye lile eneo la kiungo cha chini tu, ukimkosa Ngoma au ukimkosa Kagoma, ukimweka Mavambo na Okejepha, tayari daraja la ubora lishashuka.
Shukrani. Msamiru wapo tena na majeraha.
Mzamiru akatiwa na majeraha. Eneo la namba 10 ukimkosa Ahoua, kuna kipindi kama unakumbuka msimu uliopita Simba walikuwa wakimkosa Ahoua, kuna tatizo tayari. Anakwenda anaingia Awesu Awesu, standard kwenye eneo la namba 10 inafanyaje?
Promo.
Inashuka. Kwa hiyo unakuta pia Yanga hata kwenye upana wa kikosi chao, yani walikuwa wakianza wanaoanza na wanaoingia, daraja lao la ubora halitofautiani sana, tofauti na ilivyokuwa kwa Simba.
Kwenye
Kwa hiyo vitu vitatu Simba wahakikishe kwenye usajili walioufanya, kwanza wamesajili wachezaji ambao watakuwa na ubora kama ambavyo wapinzani wao wanao, lakini au kupita.
au kupita.
Pili, wawe na wachezaji ambao wana haiba ya kuzibeba timu kubwa kwenye mazingira magumu. Cha tatu, kikosi chao wahakikishe anayetoka mtu anayeingia mtu, sio ile anatoka mtu alafu au akikosekana mtu mechi mbili tunaanza kusema unaona pale kuna kitu kinapungua, kuna kitu kinapungua. Msimu uliopita kwa zaidi ya nusu msimu Msabaha Aucho alikuwa anakosekana, lakini kuna mtu ambaye alikuwa analihisi hilo pengo.
Ilikuwa ngumu.
Ni kwa sababu ulikuwa unamuona Mudathir pamoja na Abuya walikava vizuri, lakini kuna baadhi ya mechi tu msimu uliopita nafikiri kama mechi mbili tatu hivi alikuwa anakosekana Ahoua.
Ndio.
Ukikaa tu ukitizama hivi unaona kabisa kwenye eneo la namba 10 kuna kitu kina misi tayari.
Pazito.
Yes. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu Msabaha, kama watakuwa wamevifanyia kazi kiufundi, wana uwezo kabisa wa kwenda kurudisha utawala wao msimu huu.
Sasa kwenye hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba pia akasema kwamba wamekamilika kulingana na usajili ambao wameufanya. Ahmed Ally huyu hapa.
Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani. Hilo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo, kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu. Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli, ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspekta Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo, lakini vile vile tazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji, amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyo hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.
Picha kamili itapatikana hapo
Naam.
ndani ya Simba Day, na tunasubiri nasi pia sababu tutakuwa mashuhuda kwenye Simba Day kutazama ile quality.
Kabisa.
Hapa hapa tokee kwenye timu imekamilika kwa mujibu wa maneno ya Ahmed Ally.
Yeah. Naam. Kabisa.
Madaraja ya wachezaji ambao wameongezeka wanaweza kunyanyua daraja la kiwango cha Simba kwenye fakta ambazo umezieleza, benchi la ufundi likawa limekamilika, kwa maana anayetoka na anaingia, levels pasiwe pana gap ile bwana, akitoka huyu akaingia huyu, tofauti inaonekana, ubora unapungua. Watu ambao wameongezeka hapo kina Neo Maema, kina Rushine De Reuck, umeongeza watu pale, kina Kante, Suleiman Mwalimu Gomez ameshuka pale, anaweza kuweka kulipandisha daraja kutokea msimu uliopita.
Yeah. Hapo bwana Msabaha, inabidi tu tusubiri tuwaone kwenye mechi ya kiushindani, kwa sababu wachezaji ambao hujawaona ndani ya uzi wa timu husika ni ngumu sana kutoa tathmini ya kinifu kwamba wamekuja kupandisha ile daraja au matatizo tunayoyaona msimu uliopita ni yale yale.
Wanaweza kapandisha.
Kwa hiyo kwa sababu pia kwa bahati mbaya pia ni kwamba hata hizo mechi za kirafiki pia hakuna mtu ambaye amepata access ya kuziona, zaidi tu ya kwamba tunaonyeshwa viklipu vya magoli na matokeo tu ya mwisho mwisho wa siku. Kwa hiyo nikisema kwamba niseme kwamba waliokuja bwana kwa hichi tu nilichokiona pre-season, hizi picha picha na nini, nitakuwa nadanganya umma Msabaha.
Kuna kitu pia malizia ili ni kuulize jambo lingine
Lakini naam, twende. Linahusiana na pre-season,
kwenye maandalizi ambayo nayaona yanafanywa na Wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 4 ama misimu 4 hii wamekuwa wakifanya nje ya nchi.
tuje hapo. Lilete. Naam. Naam, naam, naam.
Mimi binafsi nimekuwa natamani kufahamu vitu inawasaidia, inaleta kitu wao kufanya pre-season nje ya nchi.
Ndio.
Mbona ukirifaa misimu hiyo minne mabingwa wanatoka kwenye timu ambayo pre-season wanafanya Avic, si kama tu inawagharimu kifedha, wanatoka nje, tiketi, visa, facility ambazo wanazifuata nje, lakini bado akirudi kupambana kufikia lengo hai reflect kile ambacho wamekifanya. Wewe una hebu nipe kitu hapo, kwa sababu unaona kama mimi ama macho yako hayaoni kama mimi.
Mrejesho.
Naona kama wanajiwekea mzigo fulani, lakini pia hauwasaidii.
Kitu ambacho mimi naweza nikakisema Msabaha, hasa hasa kwenye issue ya wao kwenda Egypt. Hii ni mara ya pili nafikiri mfululizo au zaidi pengine. Kwanza hali
Msimu uliopita wameenda Egypt pia.
ya. Kwanza nilijaribu kufanya utafiti kujua kuhusu mazingira ya kule na huku. Kwanza hakuna shida kwenye hali ya hewa ambayo wanakwenda kukutana nayo wakiwa kule. Yaani hali ya hewa ya Misri ni joto kama ilivyo kwetu sisi huku. Tena wakati mwingine kule joto linakuwa linazidi, unajua mazingira yao kule. Kwa hiyo kwenye mazingira ya wao kwenda kufanya maandalizi kule hayatofautiani sana na kwetu sisi, kuanzia kwenye hali ya hewa na kila kitu. Kwa hiyo nafikiri hakuna shida kwanza wao kwenda kufanya maandalizi popote wanapotaka.
Wow. Okay.
Isipokuwa mimi kuna kitu ambacho nimekuja kukigundua ambacho kina utofauti kwenye namna ambavyo wanajiandaa wakiwa kule,
Kwa shida ni namna wanavyojiandaa, sio shida wao kwenda nje.
na sio mahala wanapojiandaa.
Okay. Hapo umenifumbua jambo.
Nilikuwa najaribu kutizama kitu kikubwa, kwa sababu unajua mwisho wa siku kitu kikubwa kinachowapeleka kule ni maandalizi ya msimu. Nilikuwa najaribu kutizama aina ya wapinzani ambao wanacheza nao kwenye mechi za kirafiki, alafu nikaja nikawa naangalia pia maandalizi ambayo Young Africans wanayafanya kwenye mechi zao za kirafiki wakiwa hapa hapa.
Unacheza nao.
Kuna utofauti mkubwa Msabaha. Kuna utofauti mkubwa kwenye aina ya wapinzani ambao Simba wanakabiliana nao kwenye hatua hizi za pre-season.
Ifafanue, kwa maana wapinzani wa Simba ni wagumu na hawataki kukutana na wapinzani wagumu kwenye pre-season, ama wanakutana na wapinzani mchekea, wanajiona wako tayari, wakirudi huko wanakutana na ngoma ngumu.
Wapinzani ambao Simba wanajiandaa nao kwa kiasi kikubwa wanapokwenda kwenye pre-season zao kule Misri wanakuwa ni wapinzani wa kawaida.
Hawawapi kipimo halisia.
Hawawapi kipimo halisi. Na unajua unapokuwa timu kubwa, asikwambie mtu, unapokwenda kupata test dhidi ya wapinzani ambao ni wakubwa, kwanza.